Hapa ni katika mradi mkubwa wa maji wa Same Mwanga Korogwe ambao utekelezaji wake sasa ni zaidi ya miaka 19. Ni siku za hivi karibuni makamu wa rais Dr. Philip Mpango alipita katika eneo hili kwa ziara yake ya kikazi mkoani Kilimanjaro, huku akiagiza Wizara ya Maji kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika, kwani umekuwa ukienda kwa kusuasua. Wizara ya Maji kupitia wataalamu wake waliwasimamia wakandarasi na hatimaye leo kumefanyika tukio la kihistoria la maji kwa mara ya kwanza kufika katika eneo hili la chujio, ambapo itatumika kwa ajili ya kuweza kutibu maji na kupeleka kwa wananchi. Hatua hii ina maana gani hasa? Injinia kutoka Wizara ya Maji anatueleza hasa kile ambacho kimefikiwa hivi leo.
Kwa majina naitwa Mhandisi Asmani Kilundumya, ni mmoja kati ya wasimamizi wa mradi huu. Nafikiri sote tunafahamu agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais juu ya utekelezaji wa mradi huu, na pia maagizo ya waziri wetu wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso juu ya ukamilishaji wa mradi huu. Leo kwenye tukio ambalo tunalifanya leo hii ni kupampo maji kutoka kwenye chanzo cha maji cha bwawa la mto la Nyumba ya Mungu kuleta kwenye machujio ya maji haya. Mnaweza mkawa mmeona hapo hali jinsi ilivyo. Kimsingi leo tumefanya majaribio ya pampu kwa ajili ya kuja kuleta hapa, na sasa hii ni hatua muhimu sana kwenye utekelezaji wa mradi huu. Hii ndio roho kabisa ya utekelezaji wa mradi huu. Kukamilika kwa shughuli hii ni wazi kabisa kwamba sasa mradi huu unakwenda kukamilika kwa muda mfupi ujao. Kama mnavyofahamu sasa, karibu kila kifaa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu kimeshafika hapa. Kazi iliyopo sasa hivi ni kukimbizana nao tu kuhakikisha kwamba tunakamilisha mradi. Kama unavyoona hapa jinsi palivyo sasa hivi tutaanza kutibu maji ndani ya siku mbili tatu zote kuyatibu maji haya vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa tunakamilisha ufungaji wa pampu za kuchukua maji hapa kupeleka kwenye kituo chetu cha busta cha Kisangala na zeni kuyachukua maji kuyapeleka kwenye matanki tayari kwa matumizi ya wananchi. Kwa hiyo ni imani yangu kabisa kwamba agizo la Mheshimiwa Waziri wetu sisi wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso kwamba tunatakiwa tuikamilishe kazi hii ndani ya mwezi huu. Kabla ya mwisho wa mwezi huu kazi hiyo imeshakamilika na wananchi waje kupata maji ili kuwahi agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais. Na sisi kama wasimamizi tunayo imani kubwa kabisa kwa ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka kwenye serikali za wilaya, serikali ya mkoa na yeye mwenyewe binafsi Mheshimiwa Waziri, tunaamini kazi hii tunaiweza na tutaikamilisha kwa wakati kabisa. Mradi huu una hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kuchukua maji kwenye chanzo. Kwa maana wanaita intake, kuyachukua maji kwenye intake kuyaleta kwenye eneo la kutibu maji. Sasa shughuli tunayofanya leo ni kuchukua maji kutoka kwenye chanzo, kwenye mto. Kama ulivyoshuhudia leo tulikuwa tunamalizia kuvunja zile kuta za bwawa. Lakini pia pampo, kuziruhusu pampo sasa kuanza kuchukua maji kuyaleta eneo la utibuji wa maji. Hii ndio kazi ambayo kimsingi imefanyika leo. Kwa hiyo zinabakia hatua mbili tu kufikisha maji kwa wananchi. Pampu zetu za chini kule zina uwezo wa kuzalisha maji cubic mita 1080. Lakini kwa majaribio ya leo tumeona pampu inasukuma maji cubic mita 1330 pampu moja. Kwa kimsingi ni mafanikio makubwa sana zaidi ya jinsi ambavyo ilivyokuwa designed. Kwa kimsingi kazi yetu iko vizuri na majaribio yako vizuri, tumejaribia bomba liko vizuri kabisa, hakuna shida ya aina yoyote. Hatua inayofuata sasa hivi tutaanza kuyatibu mfumo wa kutibu haya maji, basi tumalizie hii kazi. Lakini pia ndani ya siku tatu ama nne tutakuwa tayari tumeshainua maji kuyapeleka. Kwa hiyo ni imani yangu kabisa muda wetu unabakia ule ule kwa mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 5 huu shughuli hii itakuwa imeshawafikia wananchi huko na wanaendelea kupata huduma yao ambao kimsingi wamesubiri kwa muda mrefu zaidi. Lengo la Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso ni kwamba mpaka tarehe 30 ya mwezi huu tuwe tumefikisha maji kwa wananchi. Hilo ndilo ambalo tunaokimbizana nao sisi kama wataalamu wake, na tuna imani kama tutafanikiwa kwa sababu ametuwezesha kila aina ya kutuwezesha. Vifaa vyote vipo, kila kitu kipo. Na kwa kweli tunashukuru kama nilivyosema, nilivyotangulia kusema kwamba tunashukuru sana serikali zote za mkoa na serikali ya wilaya na viongozi wengine wote ambao wanaendelea kutupa moyo kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika.